Umekuwa ndo mwenyeji tena.
Vipi, si ndo tunaenda?
Tunaenda wapi? Wakati nyumba ndio ile pale alipo mumeo.
Ile pale?
Eh, ndio.
Sasa kakangu, asante sana kwa umbea wako, maana we mbea vizuri sana. Kwa hiyo acha mimi niwahi kule nikafumanie kwanza.
Dada koma we. Mbea baba yako mzazi. Hisani yangu mimi kukuleta pale kwa mumeo imekuwa mimi mbea. Mimi sio mbea, mimi jihindi tu.
Thank you babe.
Unajua nini baby? Leo umenifurahisha sana.
Oh, kweli?
Kati ya siku zote leo nimeenjoy.
Unanifanya najisikia aibu.
Au sijisikia aibu, mimi ni wako.
Siwezi kukaa na siri. Ndio maana mimi nikakuletea siri ya mumeo.
Basi. Sawa, sawa, basi acha mimi niwahi, ila asante.
Achana na mimi, achana na mimi.
Sawa.
Kwa sababu umenifurahisha sana. Sijui nifanye nini. Da. Nakupenda sana.
Sawa babe, nakupenda lakini sio unilete mazingira haya.
Mume wangu. Mume wangu.
Babe, nani huyu?
Baby, relax. Huyu achana naye, wakupita tu huyu.
Baby tena.
We mwanamke, mbona na kielele? Eh? Nishakwambia kaa nyumbani, mbona nifatafata? Ah, wanawake wengine naboa.
Oh. Kumbe una mke?
Mume wangu unanizalilisha mimi mke wako. Na hii hali yangu pia huioni. Nataka kujua huyo ni nani? Na nasikia tu baby, huyo ni nani? Nataka kuelewa.
Oh. Ndio muulize huyo mume wako kuna kipi kakiacha kwako bibi wewe akanifuata mimi. Kuna vitu hufanyi bibi eh? Kwanza umeniona vizuri, hem niangalie. Mimi na wewe tunafanana? Hem jiangalie, hueleweki. Eh? Uko kaa kitufe shoga yangu. Hem kajiulize kwanza, nenda kakae kwenye kioo kisha ujicheki, jiangalie juu mpaka chini. Usitufananishe na sie. Na hadhi yangu bibi upo eh? Au msungo bibi wewe eh? Sikituko eh.
Baby,
Kwa binti, mimi ni mke wake. Na halafu kwa nini huna huruma? Mimi ni mwanamke mwenzio. Hebu angalia hali yangu. Ungelikuwa wewe je, mimi ningekufanyia hivyo? Wewe ungekufanyaje?
wewe ndio unajidhalilisha mwenyewe. Nishakwambia kaa nyumbani, unanifatafata. Unataka kitu gani? Wewe hali yako hiyo hujihurumii? Unazunguka mabarabarani. Kaa nyumbani utulie. Wewe ushachoka, enzi zako zishapita. Kaa utulie. Ah!
Wewe umeshindwa kazi, sie tunaiweza, tuachie, tu enjoy. Pole shoga.
Unajidanganya. Unaona umependwa sana na wewe mwanaume, si ndio?
Sikia wewe, songei na mbwa upo bibie. Sikia wewe, umeniita hapa kunzalilisha kwa mwanamke wako, si ndio? Umeniita kunzalilisha, eh?
No.
Unanicholesha mie, si ndio?
Hapana.
Sasa sikia nikwambie kitu, kuanzia leo hii mimi na wewe ndo basi. Usinitafute tu, sitafutani, kila mtu apite huku.
Baby.
Upo.
Wewe mwanamke wewe. Wewe. Kwa umefurahia, si ndio? Mimi kituko.
Hebu tulia. Ina maana ulichokuwa unakitaka umekipata, sio?
Mungu unanizalilisha. Wewe sio kuja sehemu kama hii ya vibanda kama hivi. Unanizalilisha mimi mke wako. Hebu niangalie na hali niliyokuwa nayo.
Kati ya mimi na wewe, nani anajidhalilisha? Nakuuliza, kati ya mimi na wewe, nani anajidhalilisha? Unashindwa kukaa nyumbani ukalea huyu mtoto wako aliyoko tumboni, unanifatafata mabarabarani. We mwanamke una nini kwani? Una nini?
Mungu unanizalilisha, unanikosea mimi. Mimi natukanwa, mimi kituko. Leo mimi kituko mume wangu.
We hujioni kama kituko? Hujioni kama kituko? Ungekuwa umekaa nyumbani nani angekuita kituko? Wewe tatizo lako wivu.
Sawa.
Nishakwambia mambo huwezi, kaa nyumbani utulie. Wewe muda wote ongoza nyumbani.
Sawa.
Ongoza nyumbani.
Unanikosea lakini mume wangu.
Nasema ongoza nyumbani.
Wewe sio kunifanyia hivi mimi.
Ongoza nyumbani tusisumbuane.
Nimekuita hapa ndo tuzungumzie mambo ya msingi bana. Kwa naomba kwanza mamoshi yako zima kwanza.
Hiyo ndo shida yako, una vurugu sana wewe. Nakusikiliza.
Nafikiri umeiona hali ya mzee.
Sasa
Nifahamu, na nimejaribu kuongea na dokta, kwa maelezo yake ameniambia kwamba kutokana na hali ya mzee ilivyo, wao kama wao wamejitahidi kadri ya uwezo wao kujaribu kutafuta tatizo la mzee na namna ya kumsaidia, lakini imeshindikana. Wamenipa mawazo mawili. Aidha tumsafirishe nje ya nchi kwa ajili ya utafiti zaidi kuangalia shida nini na atasaidiwa vipi, au tuangalie upande wa pili. Umenifahamu eh? Sasa kusema kweli, kutokana na hali zetu sasa hivi kwa kusema tunamsafirisha uongo.
Hapa situation kubwa ya kufanya, mzee si ana ndugu zake, pana baba kidogo, pana washangazi wote wapo.
Mashangazi.
Kwa hiyo ni cha msingi ni kuwaita wao, tukae nao kitako, tuwaelezee kuhusu hali ya mdogo wao ilivyo, majibu atakayotupa wao, kwa sababu sisi ni watoto mbele yao. Kwa hiyo majibu atakayotupa wao tutajua tunafanya vipi, tunasaidiana vipi kwa ajili ya mzee wetu. Wewe umeona hilo swala linaonaje?
Safi, wazo zuri, kwa sababu hata na mimi nilikuwa na wazo hilo hilo. Nafikiria na kweli na ndugu zake. Sasa nafikiri hakuna kitu muda wa kupoteza. Cha kufanya hapa tugawane majukumu. Inabidi tugawanyike, tuende kwa wazee, umenifahamu eh? Uko walipo ili tuzungumze nao, ikiwezekana waje tukutane, tupangie lini ili waamue kwa pamoja namna gani nini tunafanya.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nikitoka hapa nitapitia sehemu kidogo, kisha toka hapo mimi nitaenda kwa shangazi moja kwa moja.
Basi sawa, ila kitu cha msingi ni kitu kimoja. Kama kuna kipindi ambacho tunatakiwa tutulie na tuwe makini, tushikamane, ni kipindi hichi ambacho mzee hali yake sio nzuri.
Wala usijali, mimi mambo yangu yote unaona, nitakula bangi, nitapiga sigara, lakini mbele ya mzee bwana, mimi mzee namjali.
Basi sawa, mimi nafikiri tuishie hapo. Unaweza ukaenda na harakati zako.
Nilikupenda toka zamani, hata mwenyewe unajua, kutoka wandani mpaka.
Ndio muulize wewe mume wako kuna kipi kakiacha kwako bibi wewe akanifuata mimi. Kuna vitu hufanyi bibi eh? Hem, jiangalie hueleweki eh? Uko kaa kitufe shoga yangu. Hem, kajiulize kwanza, nenda kakae kwenye kioo kisha ujicheki, jiangalie juu mpaka chini, usifananishe na sie. Au msungo bibi wewe. Au msungo bibi wewe.
Nilipofosi kumpenda, ikawa mwanzo wa chuki, akaanza kunchukia. Kama moyo wangu kumpenda nizame, basi afanye yote ni.
Wewe si kuja sehemu kama hii ya vibanda kama hivi, unanizalilisha mimi mke wako. Hebu niangalie na hali niliyokuwa nayo.
Kati ya mimi na wewe nani anadhalilika?
Mke wangu shu, hapo kipi wewe usichokielewa? Kwa nini unakuwa unashindwa kuwamuelewa siku zote?
Ayo yapi? Kitu kipi yani unazungumzia? Maana sijakuelewa. Hivi wewe nani asekujua kama wewe ni malaya unasingizia wazazi wanaumwa? Wewe ni mume wangu mimi na nakuelewa mwanzo mpaka mwisho. Hivi unajielewa hicho ambacho unakiongea?
Kumbuka yule ni mzee wangu. Umenifahamu? Na yeye anaumwa na mimi ndo mkubwa katika familia. Lazima nimhangaikie.
Mimi hizo kesi sizitaki. Umenisikia? Na hivyo ukiongea unitizame mimi. Nisikilize. Mimi kelele sizihitaji. Upo? Na umenielewa?
Wewe mara ngapi nimekwambia kuhusu kwenda kwa wazee kule umekataa. Leo mimi nataka kwenda kumshughulikia mzee wangu, unaleta maneno yako yalikuwa hayana maana yoyote.
Mimi nitoe miguu yangu hii nende kwa wale vikaragosi wako. Wewe unaumwa nini? Nisikilize, wale ni wazazi wako wewe, sio kwangu mimi. Sawa? Na hivyo unaenda kwa wazazi wako, mimi humu ndani shughuli zangu anifanyie nani? Au mimi nitafute mtu anifanyie?
Yaani wazee wangu mimi wanaita vikaragosi. Kumbuka wazee wako na waheshimu. Sijai kuwavunjia heshima hata siku moja, na waheshimu kama wazazi wangu. Hivyo basi na wewe nakuomba wazee wangu waheshimu.
Wale ni wazazi wako wewe, sawa, sio kwangu mimi. Si unaenda kwa wazazi wako, nenda.
Nisikilize mke wangu. Wewe ni mke wangu, una umuhimu na thamani yako kwangu. Lakini na wewe ni wazee wangu, naye ana nafasi kwangu kama mzee wangu. Kwa hiyo naomba tuvumiliane katika hichi kipindi kigumu ambacho tunapitia.
Tuvumiliane katika hichi kipindi kigumu. Humu ndani mimi nivumilie vipi? Hunielewi? We nenda kwa wazazi wako.